Online TV.
Baada ya kupigwa chini na wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika kinyang'anyiro cha kupeperusha bendera ya chama hicho ngazi ya uraisi, Lazaro Nyalandu ametangaza kurudi alikotoka kwa maana ya kugombea ubunge katika jimbo la Singida kule alikokuwa awali kabla ya kujiuzulu CCM na kujiunga na Chadema. Katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter, Lazaro Nyalandu amethibitisha hilo kwa kutweet kwamba nitashiriki kama mgombea katika kinyang'anyiro cha kumpata mbunge ubunge kwa tiketi ya Chadema jimbo la Singida Kaskazini. Uchaguzi huu utafanyika leo Jumatatu Agosti 10 kijijini Ilongero. Asanteni sana kwa sala na dua zenu na zaidi kwa upendo wenu wa daima kwangu. Nitashiriki kama mgombea katika kinyang'anyiro cha kumpata mgombea ubunge kwa tiketi ya Chadema jimbo la Singida Kaskazini. Uchaguzi huo utafanyika leo Jumatatu Agosti 10 kijijini Ilongero. Asanteni sana kwa sala na dua zenu na zaidi kwa upendo wenu wa daima kwangu. Twiti nyingine ya Lazaro Nyalandu ni hii, anasema nimempokea Mheshimiwa Tundu Lissu jimboni Singida Kaskazini sasa hivi. Mheshimiwa Lissu atashuhudia matokeo ya ubunge Singida Kaskazini, mchuano baina yangu na David Jumbe kumpata mgombea wa chama chetu 2020. Narudia, nimempokea Mheshimiwa Tundu Lissu jimboni Singida Kaskazini sasa hivi. Mheshimiwa Lissu atashuhudia matokeo ya ubunge Singida Kaskazini, mchuano baina yangu na David Jumbe kumpata mgombea wa chama chetu 2020. Itakumbuka kwamba Lazaro Nyalandu alikuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM, vile vile amewahi kuwa hata waziri katika masuala ya mali asili na utalii, na vile vile alitangaza kujiuzulu ubunge wake na kujiunga cha Chadema, akiwa ni mbunge pekee na wa kwanza kabisa wa CCM kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na alikuwa miongoni mwa wale wagombea waliokuwa wakitamani Chadema wawape nafasi ya kupeperusha bendera ya chama hicho katika nafasi ya urais, lakini kura hazikutosha kwake na aliyeibuka kidedea ni Tundu Antipas Lissu ambaye ndiye mgombea urais wa Chadema na tayari ameshachukua fomu kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Lakini Lazaro Nyalandu kwa namna moja ama nyingine ameonekana akimsapoti Tundu Lissu ambaye kimsingi ni mgombea wao wa chama chao katika nafasi hiyo, na ameamua sasa, kwa sababu ameshakosa nafasi ya urais, wacha akagombea ubunge katika jimbo ambalo alikuwako awali. Tunaweza tukajikumbusha moja kati ya hotuba ambazo alizitoa Lazaro Nyalandu mara baada ya kupigwa chini na wajumbe wa Chadema.
Nilikuwa nimekaa pale na baadaye nikakaa hapa, na hii ni mara ya pili mimi actually kujihesabia matokeo. Sasa katibu mkuu aliponiambia kama niende mwenyewe, nikaona inaweza kawa huwezi jua wajumbe, huwezi jua wajumbe wameamkaje. Kwa hiyo nikamwomba Malisa kama vipi Malisa nihesabie kura zangu, lakini nilikuwa nataka kuona. Nikamwambia Meirozi, mwenzangu kama vipi nimeona kule imesema Meirozi. Sasa nikawa hiyo hiyo. Na zile zilizokuwa zinaenda kwa kaka Heche naona zinakwenda tu, zinakwenda tu. Nikamshtua mwenyekiti na message. Nikamwambia kaka, hapa kama vipi? Kama hivi ngoma naona imeenda ilivyotaka. Naomba mheshimiwa mwenyekiti niseme nimeyapokea matokeo haya sio kama adhabu kwa Nyalandu, sio kama chuki kwa Nyalandu, bali ni mapenzi yaliyotukuka, mapenzi makubwa, mapenzi makubwa kwa Mheshimiwa Lissu, Lissu ambaye mimi hapa ninampenda sana. Na katika hali yeyote tungesema, hii ni maneno ya mzee fulani, huu ulikuwa ni wakati wa Tundu Antipas Lissu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nikiwa Mapinduzi, nakumbuka nilikuwa Arusha, nikasikia habari ya kushambuliwa kwa Mheshimiwa Lissu. Na pale Area D Dodoma alikuwa jirani yangu. Kimsingi kama ningekuwa nyumbani kwangu Ningehusika kabisa kuchungulia na kilichokuwa kinatokea. Moyo wangu ulisononeka. Na nakumbuka nikamfuata mzungu mmoja eneo la Ngaramtoni, ana ndege ndogo, kumwomba airushe iende Dodoma. Sidhani kwa naongea na Mnyika au na mwenyekiti, sikumbuki. Wakati ule wanatafuta ndege aondoke aende Nairobi. Nadhani Tundu Lissu kwa hujui kinachoendelea. Nilimfuata yule mzungu nikamwambia, tafadhali Ngaramtoni, tafadhali amka, chukua ndege yako Dodoma. Akaondoka akaenda airport, na kwa sababu ya saa jioni akanyimwa kibali cha kuruka. Mimi nikamwambia Dodoma kwamba sijaweza. Mwenyekiti sio alifanyaje, ndege ikapatikana. Tulisafiri tukaenda Nairobi. Nikiwa mbunge wa kwanza, nikiwa kiongozi wa kwanza wa Mapinduzi, nilipotokea Nairobi, nakumbuka nilifika alfajiri. Kutokea ile hospitali ya Nairobi akanipokea Msigwa, sikumbuki na nani mwingine. Dakika 0 taarifa zilikuwa Tanzania nzima kwamba Nyalandu ameenda kumwona Tundu Lissu, kwa sababu watu walikuwa wameambiwa wale wa Mapinduzi kwetu msiende. Mapenzi ya wanachadema nimeanza nikiwa Mapinduzi. Mheshimiwa Mbowe tukaenda Nyamachoma, sehemu maarufu Nairobi, na mimi ndio nilikupeleka. Wakati Lissu yuko hospitali, mimi nikamwambia naomba tupige picha ili niitume kwenye ukurasa wangu. Mbowe aliniuliza, una uhakika haitakuharibia? Bado ipo. Nikamwambia Mheshimiwa Mbowe, hiyo picha hainiharibii chochote. Nikairusha. Lakini Mungu ni mwema, tukajaribu kutafuta ndege za majeshi, tukajaribu kufikiria Lissu tumpeleke Amerika. Baadaye Wabelgiji wakakubali. Baadaye ikampendeza Mungu ndugu yetu akaenda kutibiwa Ubelgiji. Baadaye mimi na Mbowe, ndio Mbowe aje apigwe msukosuko wa gerezani, tukakwea naye katika Ulaya, tukaenda Ubelgiji kwenda kumwona. Mapenzi haya ni mapenzi ya daima. Na watu wote, Watanzania wote watakapoona reflection ya kura za leo, waone reflection ya mapenzi ya wanachadema kwa Mheshimiwa Tundu Lissu. Waone huu ulikuwa ni wakati ambao Mungu aliukubali kwa Tundu Lissu kuweza kubeba bendera yetu. Kwa wale ambao tumekampeni, mnajua tumepambana. Mnajua tulikuwa na wanasema nilikuwa na roho thabiti ya kutaka kushinda. Lakini Mungu ikampendeza zaidi Lissu apeperushe bendera yetu. Naomba nimalizie moja kwa kuwaondoa shaka wanachadema juu ya imani yangu na mapenzi yangu binafsi kwa chama hiki. Nikiwa nimekaa pale, kijana mmoja amenifuata. Nakumbuka tu ameniambia yeye ni engineer. Na aliongea kwa uchungu. Wengi walikuwa wanakuja tunapiga selfie, lakini yeye alishika bega la hapa. Nikasema, kaka vipi? Akaniambia, Mheshimiwa Nyalandu, nakuomba usije ukahama Chadema. Nikamwangalia, akaniambia tena, lakini alikuwa anataka kulenga lenga machozi. Ananiambia usije ukahama Chadema. Mwenyekiti wangu na mheshimiwa wangu Lissu, naomba nirudie, Chadema nimekuja kwa mapenzi ya Mungu. Na hakuna amount ya disappointment ambayo inaweza kanifanya mimi leo niondoke kwenda chama chochote au kurudi Mapinduzi. Haiwezekani. Kwa hiyo naomba niseme kwa wale walionipa kura na wale hawajaninyima, wamezisogeza tu kwa Tundu Lissu. Wale mlionipa kura ya ndio na wale mliozisogeza kwa kaka yangu na ni mkubwa wangu, mimi nasema ninawapenda upeo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie kwa kusema binafsi, I pledge allegiance to this party. Nitashirikiana chini ya uongozi wa mwenyekiti wetu wa taifa na uongozi wa chama chetu kufikiria tuifanyaje kampeni hii. Nitashirikiana na Uongozi huu kwa kadri itakavyowezekana kufikiria mgombea wetu urais afikeje huko, afanyaje kampeni zake, ashinde vipi. Na alisema makamu mgombea makamu mwenza, mgombea mwenza wa urais, rafiki yangu Mwalimu, na hilo neno alivyosema likanigusa kidogo, akasema bwana, chama hiki lazima ujaribiwe ukue. Na labda Nyalandu Mungu alikuwa anampitisha katika maisha yangu. Nimegombea kweli kweli, nimegombea nilikuwa rais wa wanafunzi Amerika. Ni wakati nasoma Amerika mimi ndio nilikuwa
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.